This is Areacodes kupitia Block 89. So as you all know, tunaingia plus 255.
Yeah.
Bwana bwana, watu wanakula tuzo mapema kabisa.
Ash.
Unajua eh? Tumeona siku ya chache zilizopita NYOSHI amepokea tuzo fulani and personally mimi nilikuwa sijui na hakika kuna watu wengi pia wanajiuliza swali kama hilo. So NYOSHI bana, happy new year. Karibu sana Block 89 2020.
Ash.
Naomba utuelezee ile tuzo mzee wangu ilikuwa inatokana na nini, imepatikana vipi?
Ni NYOSHI kama NYOSHI.
Wewe
Hiyo tuzo nimepata ni ya cheza kidance award, maana tuseme wale wapigania muziki wa dance ndio waliangalia kwa miaka yote watu waliofanya vizuri. Kwa hiyo wakaona kwamba NYOSHI amefanya vizuri kwa kila idara, kwa hiyo ndio nikafika nikapewa tuzo hiyo. Nashukuru sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu kama unapata tuzo kama mwanamuziki bora, pata bendi bora, unapata sijui repa bora, mcheza show bora, chipukizi bora, mpiga besi bora, kitu kikubwa sana maana ameona kama nimefanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
NYOSHI bwana, mara nyingi wasanii wa muziki wa Bolingo wamekuwa wakihusishwa na masuala ya kishirikina mzee wangu.
Ash.
Kuna mwingine kachinja mbuzi watatu. Wewe una shida gani?
Bolingo.
Tambiko njenje. Anyway, me I would like to know unazungumziaje na as in swala zima la ushirikina kwenye game. Not that I'm pointing fingers, but you know. And NYOSHI, umewahi kwenda kwa mganga? Umewahi kufanya ushirikina?
Umesikia? Kwanza mimi nina voice umesikia kabla hajatuambia. Unajua naweza kukwambia hiyo ni kitu ya kawaida.
Tumsikilize NYOSHI.
Ngoja.
Huyu hapa.
Sijawahi kushiriki kwenye mambo ya uchawi na sihitaji kabisa, sihitaji kabisa. Mimi kabisa nina nyota yenyewe nimezaliwa na Mwenyezi Mungu na siwezi, na nikasema nene nikashike uchawi najua naharibu nyota yangu, kwa sababu mimi natembelea kabisa ni nyota ya Mwenyezi Mungu. Najua unaniona mimi NYOSHI leo niko never lose never end, ni kwa sababu mimi mara nyingi na imani ya Mwenyezi Mungu na muziki wangu naifanya kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, na nyota mwenye alinipatia ni Mwenyezi Mungu, na sihitaji kwenda kuongeza nyota ingine. Hii niliyoko nayo hapa kwangu inanifaa na ni Mungu ndiye alinifanya hivyo. Kwa hiyo siwezi na kumusaliti Mwenyezi Mungu kwa kwenda kutafuta kitu kingine kitaniongezea nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwanza ana nguvu na alinipa nguvu. Kwa hiyo mimi NYOSHI Sadate, mambo ya uchawi sipo huko.
Anyway, NYOSHI 2019 ndio hiyo imeisha mzee wangu, tuko 2020.
20
Mimi ningependa kujua malengo kwa kiasi gani tumejipanga na kwenye swala zima la kazi za muziki for 2020.
Inabidi Watanzania wanipongeze kwa sababu bendi nyingi ziko na management zinaisha kwa kazi nilimjengea msingi, lakini mimi nimetoka from where na hao vijana wangu wadogo tu, bila manager, bila nguvu yoyote, bila kitu chochote mfukoni, lakini kwa uwezo wangu ndogo niliweko nako na support kutoka kwa watu wengi kama kina Bandagi Mzee wa Bukoba, kinasoma namba 99, pia familia yangu wenye walieko Kongo na wengine weko Ulaya kuniunga mkono sawa, na watu wengine saa zingine ya magrupe za ma WhatsApp, grupe za WhatsApp na Watanzania wengi baadhi kuniunga mkono. Leo bendi yangu inaonekana iko juu. Ni kitu cha kupongeza na ni kitu cha kunipongeza mimi kwa sababu nimekuza vipaji za Watanzania. Kwa hiyo nahitaji kuungwa mkono.
Block 89.